Becoming a wonder. Becoming a wonder. Kuwa ajabu. Becoming a wonder, kuwa ajabu. Tunaposema kuwa ajabu, ni pale ambapo Mungu anapokufanyia miujiza la kila anayekutizama anasema ya kwamba hakika huyu ni Mungu peke yake. Unapofikia level kama hiyo, unakuwa ni ajabu, unakuwa ni ajabu. Pale ambapo mtu anasema hakika hapa ni Mungu peke yake, huyu asingefika hapa, bali ni Mungu peke yake. Tunaangalia kile kitabu cha Yohana sura ile ya 9 mstari wa 9. Yohana sura ya 9 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Arudia tena, Yohana 9 mstari wa 9. Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Ye mwenyewe alisema mimi ndiye. Wapendwa, kinachomtofautisha Yesu na watu wengine ni nguvu alizokuwa nazo. The power that he had ndio kitu kilichokuwa kinamtofautisha. Bwana apewe sifa. Kanisa la Bwana, Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila mmoja sema nguvu, sema power, sema nguvu, sema tena power, sema kwa sauti nguvu, sema tena power.
Nguvu. Power. Nguvu. Power. Nguvu. Power.
Kinachokutofautisha wewe au kilichokuwa kinamtofautisha Yesu pamoja na watu wengine ni nguvu alizokuwa nazo. Kinachokutofautisha wewe mlokole na watu wengine ni nguvu ulizonazo.
Amen.
Nguvu zilizoko ndani yako ndio utambulisho wa Mkristo.
Amen.
Nguvu za kimungu ndio lugha yetu sisi, ndio utambulisho wetu, ndio kitu pekee kinachotofautisha.
Amen.
Na Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Korinto wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba maneno ya Mungu hayawi katika maneno matupu. Ufalme wa Mungu sio katika maneno matupu, bali ni katika nguvu, power.
Yes.
Sio maneno matupu tu. Ufalme wa Mungu sio maneno matupu tu, lakini nguvu.
Yes.
Zaburi sura 62 mstari wa 11. Zaburi 62 mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba mara moja Mungu amenena, mara pili limesikia maneno yake, ya kwamba nguvu zina Bwana. Power belongs to God. Nguvu zina Mungu. Limesikia Mungu amenena mara moja, limesikia mara pili ya kwamba nguvu zina Mungu.
Amen.
Ukiangalia kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba bali wote waliompokea Yesu aliwapa uweza, aliwapa nguvu, power to become, nguvu za kufanyika watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uweza, aliwapa nguvu. Yeah.
Amen.
Ngapi wameokoka? Ngapi tumeokoka? Tumejazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Bali wote waliompokea aliwapa nguvu. Ukiangalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi ya kwamba mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Kuachilia juu yenu, mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu. You will receive power when the Holy Spirit comes upon you. Mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu. Luka sura ya 10 mstari ule wa 19, Biblia inasema ya kwamba imewapa nguvu, I've given you power, imewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nguvu ni utambulisho Mkristo, nguvu ndizo zinazokutambulisha, ndizo zinazokutofautisha wewe na mfanyakazi mwenzako, ndizo zinazokutofautisha wewe pamoja na mfanyabiashara mwenzako. You need power zikae ndani yako. So Biblia inasema nimewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge. Na ukiwa na nguvu za Mungu ndani yako utakanyaga nyoka na nge, mailizi, uchawi na kila aina ya takataka, utapita juu yao. Biblia inasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 5 ule mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba watu walitoka Galilaya, watu walitoka Yahudi, watu wakatoka Yerusalemu, wote wakaja mahali pamoja, na palikuwepo na nguvu za Mungu kwa ajili ya kuponya. Mahali penye nguvu za Bwana uponyaji unaonekana, miujiza inaonekana, ishara zinaonekana, tatizo lako linaondoka. Na mimi Jumapili leo nakutabiria katika jina la Yesu Kristo, utaona nguvu za Mungu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Utatafuta tatizo lako, tatizo lako hutaliona. Utatafuta uvimbe, uvimbe hautauona. Utatafuta presha, presha hutaiona. Tatizo lako unalitafuta, lakini halitaonekana katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inakuja juu yako. Sema power. Sema power. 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 Sema power. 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 Rakatakarataya. Yesokeregetia. Raseketekarata. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu za Mungu juu ya tatizo langu. Ninatangaza kila tatizo toweka, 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 toweka. Shakarakatakarataratarara. Zipakarakatia. Sikiliza, kama huna nguvu za Mungu ni sawa na mbwa ambaye hana meno. Unaweza ukakaa okay. Jamani, wangapi wameenda Snake Park Kisongo? Fanya utalii basi wa ndani na wewe, acha ushamba. Ukienda Snake Park pale Kisongo pale, kuna nyoka wamefungiwa kule ndani, wamefungiwa ndani, makobra nini, manyoka makubwa kuliko hata nguzo, amefunga kule ndani. Lakini kuna nyoka mmoja ambaye watu wanapenda kucheza naye, hana meno, unamvaa kama tai, nilivyovaa tai, unamvaa kama tai, hawezi kukudhuru maana hana meno. Lakini wale waliofungiwa, nenda kajaribu pale, utaona cha moto. Mkristo ambaye hana nguvu za Mungu ni sawa na yule nyoka wa Kisongo ambaye hana meno. Shetani hakuogopi, analala kwako, anaamka kwako, anaoga kwako, mnakunywa naye chai, hana shida. Lakini yule aliye na nguvu za Mungu ndani, shetani anamwogopa. Shetani anamwogopa. Leo wapendwa, mtaziona nguvu za Mungu kwa jina la Yesu.
Yeah. Leo utaziona nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Andiko ambalo tumelisoma ambao ni Yohana 9 mstari wa 9, Biblia inasema kuna watu walitatanika la kijana mmoja, wengine akasema huyu ndiye, wengine akasema hapana, la, huyu anafanana naye lakini siye, huyu siye. Inawezekana mnamtofautisha tu, mnamlinganisha, lakini inawezekana labda ni pacha wake, lakini huyu siye. Lakini walizoea kumuona katika mazingira fulani katika miaka nyuma. Mungu anapoanza kukutendea, wale waliokujua wanashindwa kukutofautisha, wanashindwa kukutambua.
Amen.
Na leo ninakutabiria waliokufahamu miaka 5 iliyopita, utakapokutana nao hawatakutambua katika jina la Yesu. Aibu yako Mungu anaiondoa, hali yako zamani Mungu anaitosha. Wewe ni kiumbe kipya katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, juzi ndani ya wiki nilikuwa mjini pale, uzuri nilikuwa na mama Poso, tulikuwa tunapita maeneo moja, maeneo fulani hivi, maeneo ya Disemba pale, Disemba pale kuna frames ziko pale. Sasa nilipokuwa napita nikamwona bwana mmoja ambaye nilikuwa nafahamu. Imagine mtu ambaye tumesali naye kanisa moja pale Jesus Power kwa Poso Maboya, tumesali naye, lakini zaidi ya yote nimefundisha watoto wake wawili, mmoja mwaka yuko form 4, mwingine yuko form 2. Kwa ni mtu ambaye nafahamia naye sana, lakini zaidi ya yote mambo mengine pia niachane nayo. Haleluya. Lakini aliponiona mimi nilimtambua, lakini yeye hakunitambua. Nilipoingia dukani kwake hivi, akanambona, bana, nimekuangalia kutoka mbali, aise, umenenepa mwanangu. Mkazi, Mungu wangu, mbona mimi kama mimi mwembamba? Umesema umenenepa mwanangu, umeng'aa. Lakini yeye mpaka baadaye nilipoanza kujitambulisha. Imagine, sio miaka mingi, miaka michache iliyopita, lakini napata shida ya kuvuta sura yangu. Ndivyo Bwana atakavyokufanya.
Amen.
Wataanza kukutafuta, waliokujua hawatakutambua.
Amen. Amen.
Wale waliozoea ombaomba yako hautaomba tena katika jina la Yesu. Hey. Zile nguo walizozoea kukuona umevaa, kwamba wewe ndo, ya kwamba wewe mtumba, wewe ndo bosi wa mitumba, ndo bosi kubwa mitumba. Mungu anapokuwa anabadilisha mambo, kila kitu kinabadilika. Watoto wako wanabadilika, mume wako anabadilika, ndoa yako nzima inabadilika. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Mambo yako yatabadilika, maisha yako yatanyoka. Bwana apewe sifa. Mungu anapoanza kukutendea, kila kitu ndani kwako kinabadilika, mpaka mume wako anabadilika. Haleluya. Unajua hata mimi mwenyewe wakati mwingine maposo wananicheka. Pia amekuwa sehemu ya maisha yangu kubadilika pia. Amen. Mimi wakati tunaoana, mimi nilikuwa navaa kaptula, napita na mswaki barabarani, naenda kuswaki barabarani na kaptula. Akili hamna. Akili short. Haleluya. Nakatiza pale Sometini pale. Nakatiza kwenda kibandani kununua mboga na kaptula. Bwana, Mungu akiamua kukubadilisha na kubadilisha. Waliokufahamu miaka hiyo wakikuona wanasema umekosea njia. Huyu sio yeye.
Na kama kuna yeyote aliyekutupa, atajuta kwa nini alikuacha. Atajuta kwa nini alikuacha. Mungu atakushangaza kwenye kila maeneo. Uchumi wako utabadilika, kihuduma utabadilika, maendeleo yako utabadilika, mwanangu, appearance yako, mwonekano wako utabadilika. Ay, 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 ay. Yeah. Haleluya. Bwana kwa sifa. Mambo yako yakibadilika, hata mwondoko unabadilika.
Amina.
Tabia yako inabadilika.
Amen.
Vaa yako inabadilika. Kula kwako kunabadilika.
Amina.
Kucheka kwako kunabadilika.
Yes.
Mwingine anasema kunabadilikaje kucheka? Kama una hela unacheka, lakini mambo yakiwa supu unacheka tu kidogo. Unanyamaza. Haleluya. Kila kitu kinabadilika. Bwana kwa sifa. Tunamtumikia Mungu aliye hai ambaye hakuna linaloweza kumshinda. Kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Anza kuamini kuanzia sasa.
Amen.
Anza kuamini kuanzia sasa. Maisha yako yatabadilika. Anza kuamini kuanzia sasa. Ndoa yako itabadilika. Kama unapokea, wewe ndiye naongea nawe Jumapili ya leo. Wewe ndiye anazungumza na wewe.
Amina.
Haleluya.
Oh, amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana kwa sifa.
Amen.
Bwana kwa sifa.
Amen.
Wewe hapo ulipokaa ni muujiza unaotembea.
Yes.
Ni muujiza unaotembea.
Yes.
Ukikaa ni muujiza uliokaa. Ukikaa ni muujiza uliokaa. Ukitembea ni muujiza unaotembea. My God, my God, my God. Kuna watu walikuwa na hali mbaya. Hali mbaya. Watu walikuwa wamepigika mpaka katikati. Ilikuwa penu shuhuda, ilikuwa pa nafasi ya kutoa shuhuda. Kuna watu walikuwa wamechakaa katika miaka 5 10 iliyopita, lakini leo unang'aa. Wewe ni muujiza unaotembea. Wewe ni muujiza unaotembea. Wewe ni muujiza unaotembea. Ulikuwa una kiwanja, leo una kiwanja. Ulikuwa una nyumba, leo una nyumba. Ulikuwa una watoto, leo una watoto. Ulikuwa una kazi, leo una kazi. Wewe ni muujiza unaotembea. Leo Mungu atakushangaza. Mungu atakushangaza. Kuna vitu viwili ambavyo wakati unataka uwe ajabu, uwe muujiza unaotembea, lazima ushughulikie vitu viwili. Kitu cha kwanza, lazima ushughulikie misingi ya mahali ulipotoka, misingi ya nyumbani kwenu. Kama unataka uwe ajabu, uwe muujiza unaotembea, number one, lazima uhendo misingi ya kwenu. Watu wengi wanateseka kwa sababu ya misingi ya nyumbani kwao, mahali ulipotoka. Ukiona maisha ulionayo yanafanana na maisha ya kaka yako, ukiona maisha ulionayo yanafanana na maisha ya dada yako. Kuna watu hawaolewi, kuna watu ambao tulii kwenye ndoa zao, kuna watu wazae, kuna watu wazae, matumbo yamefungwa. Nilikuwa naongea na mdogo wangu wa mwisho, kanifuata kando naongea na mimi, akaniambia, bro, kule kwetu kuna shida. Sisi tulikuwa na mama poso, kuna shida kule kwetu. Kila aliyokoka lazima apitie changamoto katika eneo la uzao. Kila aliyokoka, baba yangu mkubwa ambaye ni mchungaji, baba yangu mdogo ambaye ni mchungaji, yeye alipitia ugumu katika eneo la uzao. Mpaka leo napoongea ni mzee wa zaidi ya miaka 70 kama sikosei, lakini hana mtoto. Lakini spiritually, kiroho yuko vizuri hata kuniliko mie. Ukija kwa kaka yangu mdogo wangu ambaye amenifuata, ameokoka, ni mchungaji, na yeye pia alipitia ugumu katika eneo la uzao. Mimi mwenyewe huwa nashuhudia sana, Ilipitia pia kwenye ugumu wa kupata watoto. Sasa akawa anaogopa, akiwa bro hajaoa, akamwambia bro, na mimi naona kama hiyo njia itaipita. Kama hao ni sisi ndio tumepita hapo, lakini wewe utapita hapo. Bwana apewe sifa. Hebu usiogope, sisi tulipitia mateso hayo ili wewe utakapooa mwezi huu unapata mtoto. Haleluya. Sikiliza pendwa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 24, maandiko yanasema Yesu alikuwa anatolea mfano, anasema hivi, alikuwa anatolea mfano wa nyumba, ya kwamba nyumba iliyojengwa juu ya mwamba, maanake juu ya msingi mzuri. Nyumba iliyojengwa juu ya msingi mzuri haiwezi ikabomoka. Huwezi kuona crack, huwezi kuona inakuja kuporomoka baadaye, maana imejengwa na msingi imara. Lakini kama umejenga juu ya msingi mbovu, hata kama utajenga ghorofa mbili, siku moja ile ghorofa litaporomoka. Unapokuwa unajenga jambo bila kushughulikia misingi ya kwenu, kile unachokijenga kitaporomoka. Ukijenga ndoa itaanguka siku moja. Kile unachokijenga lazima kiende chini. Ukiweka biashara lazima itaenda chini. Maana lazima ushughulikie misingi. Yesu alisema, alitolea mfano kwamba ni sawa na nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Lazima foundation yako iwe nzuri, misingi yako iwe mizuri. Lakini chochote kile, kama kwenu wana matatizo yenye kufanana, unachojenga kama hujakishughulikia kitaenda chini. Utaoa, mtakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, miaka miwili, miaka mitatu, baada ya muda inaporomoka. Kama ni biashara unajaribu kuinuka, maanake kwenye ukoo wenu mzima kuna aliyefanikiwa kiuchumi, kila alianzisha anaporomoka. Na wewe unataka uje kujenga biashara kubwa, uwe kama Bakhresa, uwe kama Dangote, utajenga yes, lakini mwishowe utakwenda chini. Lakini Jumapili ya leo Bwana amenituma liende mpaka nyumbani kwa baba yako, mpaka nyumbani kwa mama yako, linatangaza kwa jina la Yesu, nguvu yoyote iliyokupinga kutoka nyumbani kwenu, nguvu inapinga dada zako, nguvu inapinga kaka zako, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu ivunjike kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ivunjike kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, linatangaza nguvu yoyote kutoka nyumbani kwetu iliyopambana na maisha yangu, iliyeshindana na kaka zangu, dada zangu, kwa jina la Yesu linatangaza hiyo nguvu vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Sikiliza, huwezi kujenga juu ya msingi mbovu. Huwezi kujenga juu ya msingi mbovu. Lazima ubomoe msingi kisha uweke foundation imara. Huyu ni Yesu mwenyewe alikuwa anasema, anatutolea mfano ya kwamba kama unataka kujenga, jenga juu ya msingi imara. Ukiona maisha yako yanafanana na kaka zako zote, yanafanana na dada zako zote, lazima ushughulike na foundation, lazima ushughulike na msingi,
Amen.
lazima ushughulike na msingi.
Amen.
Utakapobomoa ndipo anze kujenga. Namba 2, huwezi kama labda ni mti, huwezi ukaenda ukasema unakata mti alafu usitegemee kwamba usichipue tena. Utakata, utachipua. Yesu akasema kama hutaki uchipue tena, unataka ufanyeje?
Utakiwa ukamate ule mti ung'oe. Utakapong'oa tatizo lako limeisha.
Amen.
Kama hujang'oa bado tatizo liko pale pale. Haya, liko pale pale.
Yes.
My God, mimi nikikaa huwa naangaliaga sana, la piga darubini nyumbani kwetu, labda palipokaa lalaanza kushughulikia mapema kabla jambo halijatokea.
Yes.
Bwana kwa sifa.
Amen.
La juni na watoto wa kike, nina watoto wa kike, shangazi zao wawili wote walizaliwa nyumbani na wako nyumbani mpaka leo napoongea. Kwa hiyo kama sijakishughulikia mapema, watoto wangu wa kike watazalia nyumbani. Lazima lianze kudili na hiyo foundation, la hiyo misingi ling'oe, ili sikione hicho kitu kwa watoto wangu. Haleluya.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imani yako neno kusema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua sauti tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Weka mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kwa damu ya Yesu misingi ya nyumbani kwetu, misingi ya mahali nilipozaliwa, kwa damu ya Yesu, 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 misingi ya laana ya mahali nilipozaliwa, nang'oa, nang'oa, ninang'oa, nang'oa.
Ninatangaza kwa damu ya Yesu. Misingi. Kwa damu ya Yesu. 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 Ya laana ya mahali nilipozaliwa, ng'oa, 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 ng'oa. Ng'oka, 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 ng'oka. Ng'oa, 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 ng'oa. Ninang'oa kila misingi, ninaing'oa kila misingi, ninaing'oa misingi ya mahali nilipotoka, ninaing'oa misingi ya mahali nilikozaliwa, ninaing'oa misingi mibaya, ninaing'oa kwa jina la Yesu, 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 ninaing'oa kwa damu ya Yesu, ninaing'oa misingi mibaya, ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaing'oa misingi mibaya, ninaing'oa kwa damu ya Yesu, misingi yote ya mahali nilikozaliwa, misingi yote ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa.
Omba kila mmoja kwa dakika mbili, ng'oa kila misingi nyumbani kwenu, kamata ng'oa. I'm telling you, ninakwambia kama hujashughulikia unachojenga kitaanguka, unachojenga juu yake, hata kama ni miaka 2, hata kama ni miaka 3, hicho kitu kitaanguka. Piga pasua, ng'oa kila madhabahu, ng'oa misingi ya kwenu, piga bomoa, rakatakarataya, rasakarakata, rosakatarataya, kayasakarakata, rakaratarata, karakata, ritakarata, rakatakaratarata, kayasakaratarata, ng'oa, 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 kamata ng'oa, kamata ng'oa, kamata ng'oa, kamata ng'oa, kamata ng'oa. Lila kushangaa, wewe unashangaa watu, lila kushangaa, wewe ya ombi, kamata wewe misingi kwenu, kamata ng'oa hizo laana mnazotembea nazo, laana kutokuzaa, laana ya utasa, kamata hiyo ni madhabahu, hiyo ni misingi ya kwenu hiyo, kamata katika jina la Yesu. Wale watu wanang'oa, wale watu wanang'oa, wale watu wanang'oa, kamata ng'oa, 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 ratakarataya, rakareketeka, Kukiona leo, kama ungeona jinsi ninavyotazama familia kwetu, jinsi ambavyo nalazimika kuomba ili kitu kile nisikione kwa watoto wangu. Hakuna jambo lolote mpendwa litakaloweza kutokea bila ya mwanadamu kuongea. Mungu hawezi kufanya chochote bila ya wewe kufungua kinywa. Nisikilize na unisikilize vizuri. Hakuna lolote linaloweza kutokea bila mwanadamu kuongea. Unapoongea kuna mambo yanatokea, kuna vitu vinatokea, kuna mambo yanatokea. Kama ilitokea kwa shangazi, shangazi alikuwa kwenye ndoa zao, ni shangazi, lakini sio wewe, sio wewe. Siwezi kuwa na maisha yanayofanana kaka zangu wote, na kuwa na watoto ambao wamevaa kama suti ya maisha, maisha yao yanafanana. Napokuongezea dakika moja kuomba, nataka ung'oe, nenda mpaka nyumbani kwenu, ingia ndani ya boma, kamata misingi, ng'oa. Kama kuna vitu vilichimbiwa, haukuwepo lakini vilifanyika. Haukuwepo lakini kuna mambo yalifanyika. Haukuwepo lakini babu zako walifanya, bibi zako walifanya. Kuna vitu vinavyowatesa watu wengi sana mpaka leo. Maisha yako ya stabilize, mambo yako yatulia, umekuwa ukihangaika hangaika. Lazima ushughulikie misingi. Yesu anasema huwezi kujenga kama msingi wako ni mbovu. Lazima upige misingi ya kwenu ili ujenge. Sasa ukijenga ndoa, ndoa itasimama. Ukijenga biashara, biashara itasimama. Ukijenga kwenu kinasimama katika jina la Yesu Kristo. Inua tena mikono yako kwa mara mwisho, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka mahali nilipozaliwa, mpaka mahali nilipozaliwa, ninaingia kwenye boma ya baba yangu, naingia kwenye nyumba ya mama yangu, nakamata misingi ya ukoo iliyotutesa, iliyolipinga kwa miaka mingi, naikamata, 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 naingoa, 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 ng'oka, ng'oka, pasuka, pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Rakatakarata, rakarakatea, reketekaragata, rakatakarata, lesekeregetea, kayesekerata, karosatalarata, rekarakatea, raseketekarata, rakatakaratea, lekeregetekarata. Enda panda baba yako, enda panda mama yako, enda panda baba yako, enda panda mama yako, enda panda baba yako, enda panda mama yako, enda panda baba yako, enda panda baba yako, enda panda mama yako. Kamata, pasua ngoa, pasua ngoa, pasua ngoa, rakatakaya, rakatekarataya, rata, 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 rakata, rata, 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 fire, fire, piga, piga ngoa, haya mapepo na mizimu hiyo, kamata hiyo, piga, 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 mizimu ya kwenu, kamata, piga, ua, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 takarakatakaratia, Zakatia. Ukiangalia kitabu cha Luka pointi ya pili, cha kwanza, kama unahitaji maisha yako yawe ajabu, uwe muujiza unaotembea, number 1, lazima ushughulikie ipasavyo misingi ya mahali ulipotoka. Usiposhughulikia misingi ya mahali ulipotoka, utakachokijenga kitaporomoka. Lazima upige misingi ya kwenu. Kanaongea na mpendo mmoja, ana vitoto vidogo hivi, akananiambia, baba, kwenye ukoo huu wote hakuna aliyesoma hata mmoja, mtoto wake ni mdogo. Bali lazima upige misingi ya kwenu. Usipoishughulikia, hata haka kakwako ambako kana akili katafika mahali katakwama. Mpaka upige misingi ya kwenu. Utakapoipiga utaona mambo yananyoka, utakachokijenga utaona kinasimama. Usidhani kama una watoto watano wote wana maisha sawa, alafu wewe unataka uchomoke. Yaani ndani watoto wa mama zako wote, mama yako wote, wote mnafanana, wote ni kama mmevaa suti, lakini unataka uchomoke. Lazima upige hiyo ngome hiyo. Chakaza, chakaza, chakaza. Na kama kuna watu wanaofahamu walikufa la maisha fulani, unaona kabisa unaishi yale maisha yule mama, piga, bomoa, piga. Usiposhughulikia utaishi maisha yake. Namba 2, lazima ushughulikie, lazima ushughulikie hila za shetani, satanic manipulation, satanic manipulation, hila za shetani. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka, Luka sura ya 7 ule mstari wa 31 na 32 katika Biblia habari njema, Yesu alikuwa anasema, Yesu akaendelea kusema, basi litafananisha watu wa kizazi hiki na kitu gani? Ni watu wa namna gani? Ni kama vijana, katika mstari wa 32, ni kama vijana waliokuwa wamekaa sokoni na kuambiana kikundi kimoja na kingine, tumewapigieni ngoma lakini hamkucheza, tumeimba nyimbo za huzuni lakini hamkulia. Biblia habari njema, Luka 7:31 na 32. Huyu ni Yesu alikuwa anaongea mwenyewe, wala sio mtume, wala sio nabii, wala sio mwinjilisti, wala sio mchungaji, lakini Yesu mwenyewe alikuwa anaongea. Na kitu ambacho kimetoka katika kinywa cha Yesu lazima ukifuatilie kwa makini lini alichokuwa anamaanisha. Maana mambo mengi alikuwa anaongea katika mafumbo. Anasema watu wa kizazi hiki liofananisha na kitu gani? Akatoa mfano akasema ni sawa na vijana, vikundi vya vijana wawili ambao wako sokoni. Kikundi kimoja kinapiga ngoma, alafu kingine kinacheza. Ni sawa na Michael anapiga ngoma hapo, na mimi natakiwa nicheze ile ngoma. Haleluya! Namna anavyopiga ngoma, kama hapo anapiga ngoma za taratibu, utegemee kuniona mimi naserebuka, nitaonekana mwehu. Lakini kama napiga mdundo wa taratibu, nami pia natakiwa nicheze taratibu. Kama ni haraka haraka, na mimi natakiwa niongeze kasi za kucheza. Biblia inasema kikundi kimoja kinapiga ngoma, kingine kinatakiwa kicheze sawasawa na mdundo wa ngoma. Lakini pale mwisho inasema tumepiga nyimbo za huzuni, lakini nyinyi Hamkulia. Ina maana kwamba ile ngoma ilipopigwa hawa walitakiwa walie, lakini wamegoma kulia. Unachokiona nyuma yake pana mtu anadundisha mdundo. Ndicho Yesu alichokuwa anamaanisha. Unachokiona nyuma yake kuna mtu anapiga ngoma. Kama unashangaa unacheza ngoma sawa sawa na yule anavyoipiga kwa nyuma katika ulimwengu wa roho. So kila kitu unachokiona katika ulimwengu wa damu na nyama kimeanzia katika ulimwengu wa roho. Hawa wamepiga ngoma, hawa wanatakiwa kucheza. Tumepiga mdundo wa nyimbo za huzuni, lakini pia mnatakiwa mlie. Kuna watu ambao nyuma yao kuna watu wana monitor, wana control maisha yao, manipulate maisha yao. Ndio maana unashuka shangaa kama ngoma imepigwa, unashangaa kuna kitu unapoteza. Unapoteza ajira, unapoteza mtoto, unapoteza biashara. Mara nyuma kuna mtu anapiga ngoma. Ushawahi kuona mtu amepata kazi nzuri bila sababu yoyote, anakuja na kuambia mimi naacha hii kazi, naenda kukaa nyumbani. Kuna mtu anadundisha ngoma hapa. Huwezi ukapata kazi nzuri alafu ukaitema ukaje kukaa nyumbani. Kuna mtu anapiga ngoma mahali, kuna mtu anapiga ngoma mahali. Unashangaa dada amepata mume mzuri, inafika mahali anakimbia kabisa, so mimi narudi kwetu. Mwanangu umepigwa? Unapewa chakula? Ndio. Huduma zote unapata? Ndio. Lakini mbona unakimbia? Nasema kuna mahali ngoma inadundishwa, mahali ngoma inapigwa, kali inavyopigwa unatakiwa ucheze sawasawa na ule mdundo. Leo kila mziki tunausimamisha katika jina la Yesu. Leo tunausimamisha katika jina la Yesu. Ragadeka ragatea makaraka kakaratea. Leo tunausimamisha katika jina la Yesu. Hautacheza sawasawa na mdundo wa mtu mwingine, utacheza sawasawa na jinsi Bwana alivyotaka ucheze. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Unashangaa mtu akikwanza kukueleza, kuna dada amekuja ofisini kwangu, nimekaa naye miaka karibia tangu mwaka 2009 naanza kufundisha. Alikuja juzi Jumamosi, Ijumaa, wiki hii Ijumaa, alipita ofisini kwangu, likamwona, nilisikia kulia. Dada nilikuwa namfahamu, ni dada mmoja wa Bukoba, Muhaya, mweusi, nywele pande la mdada, nafanya naye kazi, lakini nilipokutana naye nilisikia machozi yananitoka. Dada ameisha, tafikiri kwamba ana ukimwi, ameisha kabisa kabisa, ameisha. Nikamuuliza, watoto wako wako wapi? Akanambia, mimi kilichotokea, nilikuwa sina ugomvi na mume wangu, nilikuwa na watoto wawili, sikuwa na ugomvi na mume wangu, alikuwa ananipenda, lakini ilitokea tu ghafla asubuhi nikanyanyuka, lakini ilikuwa ni korofi. Yule Muhaya alikuwa mkorofi, kama uko ile Muhaya unisamehe. Korofi likapaki vitu vyake vyote, beba nguo, beba vitu vyake, katoka nje, akaenda moja kwa moja. Baadaye anakuja kuniambia, najuta kwa nini niliondoka, Nilidhani kwamba nitakapoondoka yule mwanaume tena atakuja kunibembeleza. Wengine huwa bembelezaje, ukiondoka umeondoka mazima. Usijaribu kina cha maji kwa mguu wako, tazama mwanangu. Kuna wengine huwezi ukaenda kuwapimishia. Ni sawa na mwanamke anakuja anasema mbele yako nipige, nipige. Kuna wengine atakupiga, atakung'oa meno. Wewe kumwambia mume wako kwamba nipige sasa, nipige, atakupiga. Unajua kama ule dada ule wa Sovetini ambaye aling'olewa meno na pliers. Bwana apewe sifa. Usipime kina cha maji kwa mguu wako, tazama. Na dada alikuwa anafikiri kwamba atabembelezwa. Sweetie, basi usiondoke. Lakini ananiambia sikuwa na ugomvi na ule mwanaume, lakini nilikuwa nataka nimpime. Kwa hiyo akampima kina cha maji, akazama. Mwanaume alipoona vile akachukua watoto wake, mwanamke ameondoka akachukua watoto wake, amepotea. Binti hajui mahali watoto walipo, mahali mume alipo kwa miaka mingi sasa. Lile jambo linamuumiza ndani ya moyo wake. Anakula chakula lakini akishuki. Kamuuliza, au una tatizo la afya? Akasema sina shida ya afya, lakini msongo wa mawazo, hana kazi, hana hela. Aliona nimekaa bahati mbaya nilikuwa nimeacha 2000 mezani. Wakati ananiaga akasema naondoka na hii 2000 pia. Kaambia uende na amani ya Bwana. Lakini nikajua kuna mahali ngome ilikuwa inapigwa. Huyu sio bure atoke kwenye ndoa yake. Lazima kuna mtu mahali, kuna mtu mahali, kuna mtu mahali mwanangu, kuna mtu mahali. Unatembea unasikia kama kuna vishindo vya mtu nyuma yako vinakufukuza, ondoka, ondoka, ondoka. Hiyo sauti leo tunanyamazisha.
Amen.
Hiyo sauti leo inyamaze kwa jina la Yesu.
Yes.
Sina watu Jumapili ya leo, nasema hiyo sauti nyamaze katika jina la Yesu. Hiyo ngoma tunanyamazisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kwa neno la Bwana, mtu yeyote aliye nyuma yangu, aliyehusika na hali yangu mbaya, aliyehusika na biashara yangu nyuma, ninatangaza kwa damu ya Yesu, natangaza vita na huyo mtu, natangaza vita na huyo mtu, natangaza vita na mtu yeyote anayecheza ngoma kwa moto wa Yesu.
Ninatangaza kwa neno la Bwana, mtu yeyote aliye nyuma yangu, anayehusika yangu mbaya, anayehusika kwa damu ya Yesu.
Piga!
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 Piga! Rakatakarata! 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 Karatakarata! Rakatakarata! Karatakarata! Rakatakarata! Ratarata! Ratakarakata! Karatakarata! Rakatakarata! Fastata! Rasokarata! Lerasata! Kaya! Marakate karoksatalabo, lerosanakaratia, kayasetelegetia, litospata, kayasta, rakostatea. Nani aliyeko nyuma yako? Nani aliyeko nyuma yako? Nani aliye sababu ya hiyo ndoa yako? Nani aliye sababu ya maisha yako kwa hivyo alivyo? Kamata, fanya vita naye, fanya vita naye, fanya vita naye, fanya vita naye, fanya vita naye. Wale watu wanaomba, fanya vita, fanya vita, fire, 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 peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, kamata hawa wanarudisha ngoma, hawa wanarudisha ngoma, hawa ni wachawi, hawa ni waganga hao. Kamata, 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 kamata. Wanaramu mkaume, omba kila moja, omba kila moja, omba kila moja, omba kila moja, omba kila moja.
Ketokarata rakakutakatia meka kikao, kamata vikao vyote, vikao vya wachawi, vikao vya waganga, vikao vya kichawi, meka kinyume na mimi, unazuia mashambulizi, unahamisha koma leo kwa moto Yesu, lashuka katikati yenu na wakamata enyi wachawi, kamata, kamata, mko kinyume kabisa na ndoa yangu, kabisa na maisha yangu, mko kinyume kabisa na kazi ya mikono yangu, kwa maana mambo yangu natuma ngoma kinyume na maisha yangu, kamata leo ni moto, fanya vita na yeye, fanya vita na yeye, roho, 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 fire, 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 tembea, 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 acha kwenda samoja, tembea, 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 zunguka, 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 kamata, fanya vitendo vya imani, fanya vitendo vya imani, fanya vitendo vya imani, kusanya, kusanya, fanya vitendo vya imani, kusanya wote, kikundi kizima, kusanya, kamata, piga, kamata, piga, piga, hiyo kama hiyo, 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 kamata hiyo, kamata. Ona wanatawanyika, ona kikundi kinatawanyika, wanakimbia kwenda mtoni, ona watu wanashuka, ona watu wanakimbia mtoni, ona watu wanakimbia, ona watu wengi wanakimbia, ona watu wanateremka. Kamata, kamata, piga, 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 mtandao wapige, leo sambaratisha, leo ni leo, leo ni leo, yeye mnahusika, yeye ndio mnahusika, yeye ndio mnahusika, yeye ndio mnahusika, yeye ndio mnahusika. Panda juu yao, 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 panda juu yao. Rokotaiba, rakateka, rata, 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 rakata, rakatea, raya, rata, rataya, kaya, rakata, karata, rata, ka, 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 mfe, leo ninaua, leo naua, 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 kamata kichwa, kamata panga, chinja, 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 ua, chinja, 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 power Jesus. Inua mikono yako juu. Kuna kitu kinatokea. Niliona kikundi cha watu katika nyika, lakini ni karibu na mtoni. Kundi cha watu walikuwa wamekaa kama kigingi hivi. Kati tunaomba, nikaanza kuona wanakimbia, wanashuka ndani ya mto, wanashuka ndani ya mto. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema tena kwa damu ya Yesu, kwa moto ya Yesu, kwa moto ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Ninachokiona kwenye ulimwengu wa roho, ninachokiona kwenye ulimwengu wa ndoto, sauti yako ni baraka kwangu sana. Sema ninachokiona kwenye maono na kwenye ndoto, nyoka niliyemwona kwenye ndoto, wanyama nilioona kwenye ndoto, wanadamu wafu nilioona kwenye ndoto, mchawi yeyote niliyemwona kwenye ndoto, Jumapili ya leo amekamatwa, Peleka moto, peleka moto. Hiyo ng'ombe unaiona, hiyo ng'ombe yenye pembe, hiyo ng'ombe yenye pembe, hiyo ng'ombe yenye pembe, hiyo nyoka hiyo, hiyo miiba huyo mbona kwenye moto, kamata hiyo roho, kamata, lipua, choma, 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 piga, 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 lipua, piga, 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 ponda kichwa, piga, ponda kichwa, piga, ponda kichwa, piga, ponda kichwa, karaka, karakaya, rasekeregetea, karakaraya, lekorapaya, rakataya, raka, raka, karakaraya, rarasa, rarosharakaya, lekorabatia. In Jesus' name. Shika mwenzako mikono, tumalizie na maombi. Shika mwenzako mikono. Shika mtu ambaye unajua atakusaidia kwenye maombi. Watumishi, mtanisaidia kupiga kwa kadri Roho Bwana anavyowaongoza, mtanisaidia kuombea watu. Rababa, eh, ah, eh, oh. Ulituma neno ponye, neno lako litaponye. Wewe ni Mungu wa yote, wewe ni Mungu. Zabarabaka karate zibibibikarakatala baba. Funga macho hapo ulipo, funga macho, funga macho, funga macho. Nataka uzame, nataka uzame. Jiachie mbele za Bwana. Jinsi unavyojiachia ndivyo unavyofunguka. Hiyo ndio siri pekee inayokupa. Kadri unavyojiachia mbele za Bwana ndivyo unavyomruhusu Mungu afanye mapenzi yake. Nenda sawasawa na jinsi Roho Bwana anavyokuongoza. So Biblia inasema kwamba waongozao na Bwana, Roho wa Bwana, hao ndio wana wa Mungu. Huwezi kumpendeza Mungu kama hujajiachia katika Roho. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Jumapili ya leo, Jumapili ya leo, naunganisha imani na mpendo mwenzangu, natangaza kwa imani pamoja ya kwamba kila misingi ya mahali nilipozaliwa, hiyo misingi ivunjike kwa damu ya Yesu, na kila roho zinazolinda laana ndani ukoo wetu kwa damu ya Yesu, hizo laana zivunjike, zivunjike. Laana kutokuolewa, vunjika. Laana kutokuzaa, vunjika. Laana kutokufanikiwa, vunjika. Laana kutokuinuka, vunjika. Kila laana vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mchawi aliye nyuma yangu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Omba, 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 omba. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Omba, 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 omba. Rakate karakate. Rapapapapapapapa. Lekate karakate lapa. Sakaya rakate lapo.
Shiketekaratalaratosh. Rapapapapapapapa. Reketekarakatekarate. Saliratalaratusha. Ratalakarate. Makaragatusaratea. Pashakaragatekarate. Lareshakaragatekarate. Ratalaratalakarate. Pa. Rekeshekeregetea. Ratausakarataya. Lareshekeregetea. Laana iliyonifunga, laana kutokuolewa, laana kutokuoa, laana kutokufanikiwa, laana magonjwa kurithi, laana ya kikansa, laana ya kisukari, laana presha, laana ya ulevi, laana ya utasa, laana ya ulevi, hiyo laana ivunjike, hiyo laana ivunjike, laana kutokufika mbali, laana kutokusoma, laana vunjika, laana vunjika, laana vunjika, laana vunjika, laana vunjika. Pepo, toka, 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 inatoka, inatoka, inatoka. Tikisa mikono yake. Fire, fire. Tikisa falme zao, tikisa mamlaka zao, tikisa falme zao, tikisa mamlaka zao, tikisa falme zao, tikisa mamlaka zao. Fire! Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto kanisa, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Kila roho ni moto, kila roho ni moto, kila roho ni moto, kila jini ni moto, kila pepo ni moto, kila roho ni moto, kila jini ni moto, kila pepo ni moto. Funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Rapakurakatia lesokotaya in Jesus name. Weka mkono juu yake, sema kwa jina la Yesu. Sauti yako wapendwa, katika jina la Yesu naweka mkono wangu juu yako, kwa kuwa imeandikwa ya kwamba tukiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu, naweka mkono wangu juu yako mahali popote panapouma, mahali popote panapouma, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maumivu, kila maumivu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka uvimbe, toka, toka kila ugonjwa, toka, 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 funguka, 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 funguka. Omba juu yake, omba juu yake. Pray, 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 pray. Reketeketekeretea. Leseketekeratea. Rosatalarate. Lekeregetekaраtea. Be healed now. Be healed now. Be healed now. Be healed now. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Maumivu yaondoke. Maumivu yaondoke. Maumivu ya tumbo toka. Maumivu ya tumbo toka. Maumivu kwenye kifua toka. Kila maumivu toka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunaachilia uzima, afya, afya, afya. Toka pepo, toka nguvu za giza, toka pepo, toka vifungo vya giza, toka laana za ukoo, pasuka. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, mtangaze huru, tangaza uponyaji juu yake.
Achilia moto juu yake. Kwenye ambako tosha. Achilia moto, achilia moto. Achilia moto, achilia moto. Sema funguka. Sema funguka. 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 Power. Moto Yesu Kristo. Moto Yesu Kristo. Power. Uko huru katika jina la Yesu. In Jesus name. Nyosha mikono mbele hapa. Nyosha mikono hapa mbele. Nyosha mikono kwangu. Nyosha mikono hapa mbele kwangu. Nitakapomaliza kuomba, atakuchukua mikono yako, utaweka mahali panapokuuma. Baada ya hapo, anza kufanya mazoezi. Utakapomaliza kuomba, weka mikono mahali panapokuuma. Wakati tunaendelea, ilo tatizo utalitafuta, utaliona. Nyosha mikono yako mbele. Baba, naachilia nguvu zako kwenye mikono ya watoto wako. Nguvu hii inashuka kwenye hii mikono. Mahali popote hii mikono itakapobandikwa, maumivu ya tumbo yatoweke, maumivu ya kifua yatoweke, maumivu ya kichwa yatoweke, ugonjwa ulioanza kumnyemelea utoweke, matatizo ya macho, macho kuwasha, ile shida ya macho itoweke, shida ya masikio kuwasha, hiyo hali itoweke, ngozi yako inayowasha mara kwa mara itoweke, mba kwenye kichwa toweka, matatizo ya viungo vya ndani toweka, matatizo ya mifupa toweka. Hiyo na leo nguvu za Mungu ziguse mwili wao. Kwa mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hii roho itoke,